Kiukweli kwa upande wa alichozungumza Fadlu Davids naungana naye.
Yeah, okay.
Naungana naye. Siungane naye kutokana na matokeo ambayo Simba wameyapata.
Na yeye mwenyewe amesema sio kwa sababu ya matokeo.
Na mimi pia nazungumza hivyo hivyo kama alivyozungumza yeye. Si kwa sababu matokeo ya Simba ambayo ameyapata, naungana naye kwa sababu ya maendeleo wa soka letu.
Okay.
Sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana katika mpira wa miguu ulimwenguni kote. Sasa hivi wenzetu wametuzidi kutumia teknolojia tofauti tofauti ili kumsaidia mwamuzi. Tunapaswa kuiga vitu vizuri ambavyo vinaweza kuwa msaada kwetu na sisi tuweze kujivunia navyo.
Okay.
Leo hii tunawazungumza waamuzi, lakini tunasahau kwamba mpira wa miguu ni mchezo ambao una kasi sana.
Yeah.
Kuna maamuzi mengine ni ngumu sana kuyashuhudia kwa macho yako. Lazima upate ushahidi wa video ambazo zitakuwa zinajirudia.
Okay.
Sisi huku ambao tunatazama kwenye television tunaweza kuona mara mbili mara tatu tukio na kutoa majibu kwa usahihi. Mwamuzi wakati akishindwa kuona atasubiria uamuzi wa pembeni. Wakishindwa kuona moja kwa moja tutawalaumu kwamba waamuzi pamoja na yule mwamuzi wakati hafai akuona tukio, ni jukumu lake. Tutakuja na sababu kede ya kede kwamba mwamuzi anapaswa kuwa mita chache kuelekea kwenye tukio. Kiukweli kwa hali ya kawaida mpira umepigwa huku umepigwa huku, ni ngumu kwa kila tukio mwamuzi wakati kuweza kuliona, lakini kukiwa na usaidizi wa VAR, hata sipoona kwa usahihi ataenda kuonyeshwa katika kile kitelevision na kurudiwa rudiwa kwa tukio ili aweze kutoa
Maamuzi ambayo ni sahihi.
majibu kwa usahihi. Kwa hiyo kwa upande wa maendeleo kwa soka letu hili la Tanzania, kuwa na teknolojia ya VAR ni swala ambalo ni la msingi zaidi, tena linapaswa kufanywa kazi kwa haraka. Japokuwa VAR ipo, namkumbusha Fadlu Davids, VAR imeingia Tanzania, kinachosababisha tusiione katika viwanja kadhaa kadhaa, ambacho kinachozungumzwa na rais mwenyewe wa shirikisho, wale wa nini wataalam
Wataalamu hapo.
bado hatujawa nao kwa kipindi hichi kifupi ambacho tunapaswa tuvumilie. Wataalamu wapo darasani kusoma zile njia za kutumia VAR. Kwa hiyo kwa mimi hapa ninavyoona VAR naamini msimu ujao itakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo haya makosa mengine yote ambayo yanafanyika fanyika ambayo kama pangekuwa na VAR ingeweza kusaidia, naamini msimu ujao yatapungua.
TV3, TV3, Game on.